Kwa hiyo mfumo wote wa maisha ya mwanadamu umeumbwa katika ibada. Unamtolea Mungu ibada. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alama pekee ya kujua huyu mtu ni mwabudu halisi, mtu mwenye moyo wa ibada, ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo ndio alama kubwa sana, ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuabudu Mungu katika roho na kweli maana yake nini? Maana yake wewe umejiconnect, roho yako imejiconnect na Mungu, halafu unaanza kuijua ile kweli. Hatuabudu ili tupate vitu, hatuendi kanisani ili tupate vitu, tunaenda kanisani kwenda kuconnect na Muumba. Tunapoingia kwenye maombi, tunaomba, mioyo yetu inajiconnect na Muumba. Bwana asifiwe sana. Anaye mwanzilishi wa ibada, anayetengeneza ibada. Sisi tunapoenda kumtafuta Mungu, hatumtafuti Mungu tupate vitu, tunamtafuta Mungu kwenda kuconnect maisha, kwa sababu maisha yetu ni ibada, ili kusudi tuwe sawa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa alama kubwa ya kwamba ninamtafuta Mungu, jambo la kwanza la kujua alama hii namtafuta Mungu ni mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unafanya kazi katika roho na kweli, ibada inakutengeneza kukuconnect kati ya wewe na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa mtu wa ibada utatembea na utukufu wa Mungu ndani. Ukiwa mtu wa ibada utatembea na utukufu wa Mungu ndani. Ni sehemu ambayo Mungu anakuja na shuka. Ni sehemu ambayo Mungu anakuja anaingia ndani yako. Yaani kwa sababu tunafanyika sasa, maisha yetu yanakuwa ni maisha ya ibada. Kwa hiyo Mungu anakuwa halisi ndani ya mioyo yetu. Yaani unapokuwa na maisha halisi ya ibada, unamruhusu Mungu aingie sasa na kufanya makao ndani yako. Kwa hiyo anakuja na utukufu wote, anakuja na matendo makuu yake yote, anakuja na vitu vyake vyote. Kwa hiyo you can experience miracle from there because God now is there. Unaanza kuangalia, kuona utukufu wa Mungu uko ndani yako. Unaanza kuona nguvu ya Mungu iko ndani yako. Unaanza kuona uwezo wa Mungu uko ndani yako. Ni kwa sababu Mungu amekuja ndani yako. Sasa maisha yetu yanapokuwa ni maisha ya ibada, hatutumii nguvu kubwa kumpata Mungu. Maisha yetu yanapokuwa ni maisha ya ibada, Mungu anakuwepo ndani yetu, kwa sababu ni maisha ya ibada. Na Mungu akiwepo ndani yetu, utukufu wake unakuwa ndani yetu. Mungu anapokuwa ndani yetu, maajabu yake yanakuwa ndani yetu. Ibada. Ngoja nikupeleke kwenye maandiko machache hapo. Kitabu kile cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 12. Biblia yangu inaniambia hivi: tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Mstari wa 13, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu Mungu. Nimesema kumsifu Mungu na kumshukuru, maana wao Bwana nao wa kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu. Nyumba ikajawa na wingu. Hapo sasa Mungu anashuka na naam, nyumba ya Bwana. Mstari wa 14, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Wakati ambao wanafanya ibada, ikawepo sauti ya ibada ndani yao. Maandiko yanasema ya kwamba katika nyumba ya Bwana wakawa wakimsifu Mungu, utukufu wa Mungu ukashuka ukawakalia ndani yao. Hata wale makuhani, lile wingu la Bwana, hata wale makuhani hawakuweza tena kutoa huduma yao. Liko wingu ambalo unatembea nalo kama unakuwa ni mtu wa ibada. Mtu wa ibada ni mtu anayetembea na wingu la Bwana. Mahali popote kuna bubujiko, mahali popote kuna miujiza, mahali popote kuna matokeo makubwa, mahali popote kuna promotion, kwa sababu unatembea na wingu la Bwana. Wingu la Bwana ni wingu la ibada. Moyo wako ukijawa na wingu la Bwana, mwili wako umepona. Bwana asifiwe sana. Anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu. Lilikuwepo wingu ndani yao. Kwa kuwa nyumba ya Mungu imejawa na utukufu, imejaa utukufu wa Bwana. Sikiliza, wewe ni nyumba ya Mungu, mahali ambako kuna ibada. Maandiko anasema sisi ni nyumba ya Mungu, ni hekalu la Mungu. Mahali ambako kuna ibada, maandiko yanasema ya kwamba nyumba ya Mungu, mwili wako unajawa na utukufu. Mahali penye utukufu, tunajua mahali penye utukufu ni mahali ambako kuna kumtukuza Mungu, kuna kumshukuru Mungu, kuna ibada imefanyika ndani, na kwa hiyo Mungu analeta utukufu wake ndani yako. Hakuna mtu anayeweza akatembea na utukufu wa Mungu akawa kawaida. Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Eden, maandiko anasema katika bustani ile utukufu wa Bwana ulikuwa unafunika. Wanyama walikuwa pisi. Adamu alikuwa anaweza akatembea na wanyama. Hapakuwa na njaa katika bustani ya Eden. Hapakuwa na magonjwa katika bustani ya Eden. Hapakuwa na vilio. Hawakuhitaji chochote katika bustani ya Eden. Utukufu wa Mungu uliwafunika. Hawakuona madhaifu yoyote katika bustani ya Eden. Hawakuona kama wako uchi katika bustani, kwa sababu walikuwa wamevikwa na utukufu wa Mungu uliokuwa ndani yao. Kwa hiyo utukufu wa Mungu, unapomtengenezea Mungu ibada, utukufu wa Mungu unashuka ndani yako, na ukikaa ndani yako utukufu wa Mungu, maisha yote ni peace. Ndoa yako utaiona ni paradiso, maisha yako utayaona ni paradiso. Utaona haupungukiwi na chochote, kwa sababu maisha ya ibada yamekuwa sehemu yako. Mruhusu Mungu akae katika maisha yako, na kwa kumfanyia Mungu ibada utaona uweza wa Mungu ukiishi na wewe. Hauta struggle kwanza kuomba nahitaji miujiza. Hauta struggle kwanza kuomba unahitaji chochote, kwa sababu chochote kimefunikwa katika ibada. Tutaona kwenye pointi chache inayokuja. Chochote kinafunikwa katika ibada, kwa sababu maisha yako yamekuwa ni ibada, na vyote ambavyo unaviishi vinakuwa ni ibada. Haleluya! Ili andiko nalipenda sana. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Wewe ni nyumba ya Bwana, mimi ni nyumba ya Bwana. Ninapokuwa mtu wa ibada, nyumba yangu inajawa na utukufu wa Bwana, na utukufu wa Bwana unaingia ndani yangu. Maandiko yanasema hata makuhani hawakuweza kufanya, kwa kuwa nyumba ya Bwana imejaa utukufu. Kuna vitu Mungu atavifanya automatically kwa sababu ya mimi nimefanyika nyumba na utukufu wake unakaa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mawili ambayo natamani ni kushirikisha katika hii wakati napomaliza. Jambo la kwanza, ibada ni alama ya kwamba haupo chini ya utumwa wa shetani. Ibada ni alama ya kwamba hauko chini ya utumwa wa shetani. Mtu yoyote anayemtumikia Mungu aliye na maisha ya ibada, moyo wake unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumesema mambo matatu: kuabudu, kumtukuza Mungu na kuheshimu. Unapofanya haya mambo matatu, moyo wako ukawa sehemu ya ibada katika Mungu. Maandiko yanaeleza vizuri ya kwamba hii ni alama pekee, hauko chini ya utumwa tena wa dhambi. Ngoja nikupeleke kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 3. Mandarabasabrahandenekorabasai. Kutoka sura ile ya 3 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Nianzie mstari wa 11.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, huyu ni Mungu sasa, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Anasema mtakapokwisha kuwatoa hao wana wa Israeli katika utumwa, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Anasema na alama ya kuwa mimi nimekutuma, au dalili ya kuwa mimi nimekutuma ndiyo hii, utakapokwisha kuwatoa hao wana wa Israeli katika Misri, katika utumwa, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Ni alama ya kwamba hawako katika utumwa, ni ibada. Alama ya kwamba haupo kwenye magonjwa, haupo kwenye vifungo, hauko kwenye maagano ya giza, hauko kwenye kuteswa na umaskini. Alama ya kwamba hauko katika hivyo ni pale ambapo unamfanyia Mungu ibada. Ibada ikiwa sehemu ya maisha yako, kila aina yoyote ya vifungo vilivyofunga maisha yako vinaanza kuanguka yenyewe, vinaanza kuondoka yenyewe, ili kusudi wana wa Israeli wajue ya kwamba ni kweli hatuko utumwani. Ni pale watakapofika kwenye mlima waanze kuabudu. Wakati tu ambao wako mlimani, ilikuwa ni alama ambayo Musa aliwaambia, jamani, tuko hapa tunamwabudu Mungu. Ni alama ya kwamba hatuko utumwani tena. Kama bado haujui kuabudu, bado uko utumwani. Kama bado magonjwa yanakutesa, bado uko utumwani. Kama bado vifungo vya mapepo na majini vinakufunga, manake bado uko utumwani. Alama itakayokutoa utumwani ni pale ambapo utakubali uwe na moyo wa ibada, umwabudu Mungu, umtukuze Mungu ndani yako na kumheshimu Mungu. Manake maisha yako yote unayatoa kwa Mungu. Maisha yako yote yanakuwa sehemu ya Mungu. Unamruhusu Mungu sasa akae ndani yako, afanye makao, aishi ndani yako. Hapo ndipo utauona uwezo wa Bwana. Hapo ndipo utaona vifungo vinaanza kuanguka, utaona maagano yanaanza kuvunjika, utaona unaanza kuipata ile breakthrough kwenye maisha yako. Warumi 12 anazungumza, anasema mstari ule wa kwanza, 12 mstari wa kwanza anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mwili wako unapokuwa dhabihu, anasema unakuwa dhabihu, sio tu dhabihu, dhabihu iliyo hai. Alafu anasema takatifu, alafu anasema na ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ibada inaanza na mwili wako, mwili wako wewe mwenyewe, mwili wako kuifanya madhabahu, moyo wako ufanye madhabahu, na mwili wako sasa iwe dhabihu, uwe dhabihu iliyo hai, alafu takatifu, alafu ya kumpendeza Mungu. Maandiko anasema sasa hapo, hiyo ndio ibada yenye maana. Maana yake utakuja kugundua kumbe mtu, system yote ya mtu imeumbwa imwabudu Mungu, imeumbwa hiyo ibada kwa Mungu. Sasa inapofika hatua umeanza kumwabudu Mungu, ni alama kubwa ya kwamba umetoka katika vifungo vya aina yote vimekuachia. Hiyo ndiyo ibada, hiyo ndiyo alama kubwa zaidi. Na unapokuwa kwenye ibada, kama nilivyosema, unaanza sasa kufunuliwa, unaanza kumjua Mungu, unaanza kumwelewa katika ibada.